Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Mesful Mnuo. Wote tunafahamu kuhusiana na ziara ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangala aliyoipa jina ya Pori kwa Pori, ziara ambayo imekuwa inalenga kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yanamilikiwa na yanasimamiwa na wizara hiyo. Baada ya kutembelea kwa muda mrefu, hatimaye sasa habari njema zimeanza kutoka kwenye ziara hiyo ya Waziri Kigwangala. Habari nzuri ipo kwenye maporomoko ya Nkondwe, mahali ambapo Waziri Kigwangala alitembelea na kugundua baadhi ya fursa za uwekezaji. Hizi hapa nakuletea kupitia Jamvi News.
Hapa tumefika kwenye maporomoko ya Nkondwe ambayo yanapatikana katika wilaya ya Tanganyika. Na eneo hili siku za nyuma lilikuwa halitumiki kwa namna yoyote ile. Ni eneo ambalo watu walikuwa wanakuja, wanaangalia, wanaondoka, lakini sasa tunataka litumike kwa shughuli za utalii zaidi. Kwa hivyo tunaalika wawekezaji waje hapa kuwekeza kwa kujenga picnic sites, kwa kujenga lodges, kwa kujenga camp sites ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuvutia na kuhifadhi watalii ambao watakuja katika eneo hili. Kila siku mimi huwa nasema Mungu aliumba kwanza Tanzania ndio akaenda kuumba hivyo vitu vingine vingine. Na hii inajidhihirisha hapa kwenye haya maporomoko. Kule juu tuliona maji yanapita chini ya miamba, ndani kwa ndani anakuja kutokea hapa, anatengeneza haya maporomoko ya Nkondwe. Lakini tena baada ya kuanguka pale maji yamepotea, yamepita chini ya majabari, yamekuja kutokea tena huku. Huku mbele ndio mto sasa unaanza, unaendelea huku.
Ikiwa ni siku ya 10 kuelekea siku ya 11 ya ziara hiyo ya Waziri Kigwangala, kumekuwa na habari njema na kila mahali ambapo amekuwa akitembelea tumekuwa tukifahamu vitu vingi zaidi ambavyo nyuma tulikuwa hatuvifahamu. Na hili ni eneo lingine ambalo alilitembelea kwenye ziara yake hiyo, na hapa anaelezea kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana.
Na hapa tumefika kwenye maporomoko ya Kalambo. Na haya ni maporomoko ambayo yapo katika mpaka wa nchi ya Tanzania na Zambia. Maporomoko haya yana sifa moja ya kipekee kwamba ni maporomoko marefu kwa bara la Afrika ni ya pili kwa urefu ukiacha yale yaliyoko kule Afrika ya Kusini. Na maporomoko haya sifa nyingine ya kipekee ni kwamba maji yake hayagusi miamba wakati yanashuka chini, yanaanguka moja kwa moja kwa free fall kutoka hapo juu ya mlima mpaka chini ambapo kuna urefu wa mita 235. Kwa sasa tumeanzisha mradi kupitia wakala wa huduma za misitu ambapo tunajenga ngazi za kushuka mpaka huku chini ili kwa mtu ambaye hana uwezo wa kiafya lakini pia ama hataki kutumia nguvu nyingi kufika kuja kuona maporomoko haya ya maajabu, anaweza akashuka mpaka chini hapa kwa kupitia hizo ngazi.
Tuambie fursa ambayo inapatikana kwenye eneo lako, lakini pia mazingira ambayo wewe unapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia usisahau kutuambia maoni yako hapo chini kwenye bar ya kucomment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Mesful Munuo.